Nasema siku mbili zilizopita iko baadhi ya mitandao ya kijamii ambayo ilichapisha kwamba uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam umefungwa, lakini uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam haujafungwa.
Ndio. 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 Ndio.
Ndege zimeendelea kutua kama kawaida. Kulikuwa na ndege mbili ambazo ziliamua kubadili ratiba za kutua uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kutokana na taarifa za kawaida za usalama wa anga ambazo watu wa viwanja vya ndege peana.
Ndio.
Lakini Kitenge, katika hii siku ambayo KLM na Emirates walibadili ratiba zao, ndege nyingine ziliendelea na safari kama kawaida.
Ndio.
Qatar ilitua, Ethiopia Airline ilitua, KQ ilitua, ndege zetu za ATC zilitua na nyingine nyingi za ukanda wa Afrika na hata nje ya nchi ziliendelea kutua kama kawaida. Na ndio maana mimi nilijitokeza kuwaeleza watu kwamba uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam haujafungwa, na nilifanya hivyo kwa sababu ndege zilikuwa zinaendelea kutua.
Ndio. Kutua.
Sasa Kitenge, wewe umesafiri nje ya nchi mara nyingi.
Ndio. Ndio.
Ndege kubadili ratiba ama kuchelewa safari ni matukio ambayo yanatokea.
Ndio.
Uko upande ambao ni wa kitaalamu, wataalamu wanaeleza kwamba ndege zisitue ama mamlaka zikaamua kufunga uwanja kwa muda, lakini wakati mwingine ni maamuzi ya kampuni yenyewe ya ndege inavyotafsiri taarifa za hali ya uwanja kutoka kwenye mamlaka, wanaweza kuamua kutua ama kutokutua. Kwa hiyo KLM kwa siku ile, na sio mara moja, ni mara nyingi inajitokeza, sio Tanzania peke yake, ni dunia nzima.
Ndio. Ndio.
Wakasema sisi kwa taarifa hizi na kwa taratibu zetu tumeamua hapa hatutatua, ama ndege yetu iliyotakiwa ije muda fulani sasa itakuja muda fulani. Hiyo haikuwa na maana kwamba uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ulifungwa.
Ndio.
Na sisi na mimi kama msemaji mkuu wa serikali lazima nieleze huu ukweli, kwa sababu ukiacha vile watu wanatangaza kwamba
Ndio.
Lakini muulize kuhusu hizo tetesi sasa za kwamba uwanja una matengenezo, lakini vile vile kuhusu kadi kuisha, nini tatizo?
uwanja wa ndege umefunga, ina madhara makubwa kwenye nchi na kwenye uchumi wa nchi. Unakwenda kusababisha watu wafute safari zao, waache biashara zao, watu wanaingia wasiwasi,
Hebu mchomeke hapo hapo sasa.
Ndio.
watu wanakosa amani. Sasa nisipofanya hivyo nitakuwa sitekelezi wajibu wangu.
Na kulikuwa na tetesi kwamba runway ilikuwa inatengenezwa. Hii ikoje?
Sasa haya ni mambo ambayo mamlaka zenyewe ndio zinaweza kutoa maelezo ya kina
Lakini yeye mfahamu.
Ndio.
juu ya nini kilichokuwa kimefanyika, lakini kama ni matengenezo, kama ni kitu kingine chochote kile, inategemea na tafsiri sasa ya kampuni inayoletewa hizo taarifa, na yenyewe inaamua ifanye nini, kwa sababu mamlaka hazikufunga uwanja na ndege ziliruhusiwa kuendelea kutua kama kawaida.
Kile Ndio. Kwa sababu ndio. Ndio.
Hata kama kulikuwa kuna jambo linafanyika kwenye runway, hilo sio tatizo, ni vitu vinafanyika. Maulidi, wewe umesafiri Ulaya, Marekani,
Ndio.
Asikurudishie.
ni ajabu kufanya kitu kama hicho kama kilifanyika
Wala sio ajabu, runway zinatengenezwa kabisa kote duniani zinatengenezwa.
Kwa
kote duniani.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikajitokeza kusema kwamba uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam haujafungwa
Haujafungwa Swali
Na vipi kuhusu issue ya kadi?
na ndege zinaendelea kutua kama kawaida.
Issue ya kadi, kwa nini hizo kadi kuisha?
ndio. Na Hando anaulizia vipi kuhusu ishu ya kadi pia kuisha zile.
Inaonekana sio mara moja, sio mara mbili.
Ishu ya kadi, kuna watumishi walifanya uzembe
Lakini sio mara moja, sio mara mbili.
Ndio. Ndio.
pale uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, na tunashukuru, manake sisi hatupuuzi taarifa yoyote, hata kama inatoka kwenye mtandao, inatoka popote pale.
Ndio. Sawa.
Tulipoona ile clip mara moja tumechukua hatua, na hivi ninavyozungumza nawe watumishi wawili tayari wamechukuliwa hatua za kinidhamu.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.